Tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba shughuli katika mji wa Bomet mapema asubuhi ya leo zilitatizwa kwa muda kufuatia maandamano ya makundi mawili ambao yanayokosoana kisiasa. Kisa na maana ni madai ya baadhi ya wabunge wanaomsuta gavana wa Bomet Isaac Ruto kwa madai ya uongozi mbaya, huku gavana Ruto akisema ni njama za serikali kuu kujaribu kumhangaisha. John Juma na ripoti zaidi.
Ilikuwa pata shika na miguuni ponye hata kwa waheshimiwa mjini Bomet mapema leo kufuatia vuta nikuvute za kisiasa kati ya kundi la waandamanaji lililoongozwa na wabunge Ronald Tonui na Bernard Bett dhidi ya gavana Isaac Ruto na wafuasi wake. Mtu mmoja akajeruhiwa na kukimbizwa hospitali ya Tenwek kwa matibabu. Maandamano hayo yakilenga kumshutumu gavana Ruto kwa madai ya uongozi mbaya wa kaunti unaojumuisha ufisadi, kuidhinisha sheria zinazokandamiza wakazi wa Bomet na kuhusisha visivyo jina la naibu rais William Ruto kwenye siasa za kaunti, madai ambayo gavana Ruto anayapinga.
Mambo ya furugu tunakataa, iwe inatoka kwa mbunge, iwe inatoka kwa makamu wa rais, iwe inatoka kwa yoyote, hatutaki hiyo upuzi hapa Bomet.
Ruto ambaye baadaye alihutubia wafuasi wake alidai maandamano hayo yalipangwa kisiri kwenye afisi moja kuu ya serikali ya taifa kusudi kutatiza serikali yake na kutumia maandamano hayo kupenyeza nia yao kwenye kaunti ya Bomet.
This was a resolution of a meeting they held on 22nd of December at Sugoi in Eldoret North, that they are going to try their best to disrupt activities in the county, especially Bomet.
Uswahiba wa kisiasa kati ya Isaac Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana na naibu rais William Ruto umekuwa ukiyumbayumba, Isaac akiunga mkono kura ya maoni kushinikiza kaunti kupewa pesa zaidi, kinyume na msimamo wa serikali ya Jubilee.
Oker ole chama kora ng'otun. Ati URP ni yao. Kwani chama ni kitu gani?
Vuta nikuvute hizo zilizotanda Bomet kwa saa kadhaa zilitatiza huduma muhimu, mfano usafiri na uchukuzi, huku biashara nyingi zikifungwa. Hata hivyo, wabunge wanaomkosoa Isaac Ruto wanamtaka mkurugenzi wa mashtaka kumchunguza Ruto kuhusu madai dhidi yake. John Juma, KTN.